Ndio lazima sana. Kwangu mimi tuko na target ya mechi saba za mwanzo wakati tunaanza marudio. Juu ni mechi saba pamoja timu kubwa kubwa zenye naheshimu sana. Sio kama siheshimu timu zingine, hapana. Maana yake pamo Azam, pamo Mtibwa, pamo Yanga, unasema kama zile game saba kwetu ni muhimu sana tupate point 21. Mungu ametusaidia game ya pili hivi panapita game tano. Sasa sema eti ndio ligi itaisha. Tukijipata hizo tutakuwa kama tuko na mwelekeo. Ushasikia? Tunamwomba Mungu atuende mbele na sisi tutazidi kupambana. Tunajua kama nimesema maisha yetu yako kwenye ligi, hatuna nafasi nyingine ya kukimbilia, ni hapo hapo. Tutamwomba Mungu atusaidie na sisi tujitume mpaka tuhakikishe kama mambo yamekuwa sawa.
Endeleeni kuuliza sasa. Kuna mwenye swali?
Nende.
Kocha, kuna mechi yako ya tano, mechi zote umeshinda na clean sheet pamoja na kubadilisha safu yako ya ulinzi, lakini bado hajaruhusu goli. Hii inakupa taswira gani?
Kwanza nilisema kama unajua kurudisha kama Erasto, mtu kama Erasto pale ku katikati imetusaidia sana. Alafu na kujituma kwa wachezaji kufuata maelekezo sana sana. Unajua mpira wa leo sio kucheza tu, lazima ucheze na udefend. Kila mtu ameshaelewa hiyo, ndio maana unaona kabisa mambo yanaanza kuwa polepole na kuja vizuri, tunamshukuru Mungu.
Coach, what happened in second half?
Yes.
Timu ilikuwa very dormant.
Unajua mpira
Ni kwa nini mlionekana kwamba katika kipindi cha kwanza mko vizuri, second half timu ilikufa kila sehemu, idara ya ushambuliaji?
haikufa juu. Haikufa juu tulipata kama nafasi tatu ya kufunga magoli. Hii ndio mfumo. Yaani tunakaba katikati, tunawasubiri, tu tusijitupi sana alafu tunacheza kwa counter. Ndio ilikuwa mpango hii.
Mwingine mwenye swali jamani?
Kocha, labda mabadiliko ya Kichuya wakati mwingine anatokea pembeni, katikati, leo alikuwa katikati zaidi. Labda kitu gani umegundua kwa Azam kumchezesha acheze katikati zaidi?
Unajua Azam wakati inakuja iko na wachezaji vizuri katikati, wanajua kujipanga vizuri, wanajua kunyang'anya mpira, wanajua kucheza. Sasa inatakikana pale nafasi ya katikati mtu anajua kucheza mpira na yeye, unasikia? Yaani amlazimishe ule mwenye na yeye anajua kucheza mpira, yaani afanye makosa. Umeshasikia? Kichwa anajua kucheza na mpira, anajua akatoa katikati, anataka kutoa pasi ndefu inaenda kwa mbele. Ndio hiyo sababu tumrudisha katikati leo.
Mwalimu, nina maswali kidogo. Wakati tunazungumza kabla kuelekea kwenye mechi hii, ulisema Azam ni miongoni mwa timu ngumu na sehemu ambazo ni ngumu, defense line yao inaonekana ni ambayo imekakamani, defense line ambayo haijaruhusu magoli mengi mpaka sasa hivi haijaruhusu zaidi ya magoli 10. Pia ulisifia eneo lao la kiungo, ulisema ni moja ya eneo ambao wana eneo zuri sana la kiungo, na hata kwenye mechi ya Zanzibar waliwazidi eneo hilo kuweza kupata matokeo. Leo mmeweza kuwafunga goli 1-0. Unafikiri katika maeneo mliwazidi au kuna kitu ambacho mmeweza kugundua katika hayo maeneo?
Unajua kila fasi pako mtu anaweza kufanya mistake. Kama sisi tukaifanya tukafungwa na wenyewe tukaifanya wakafungwa. Unasikia? Mimi nilisema kama ni timu nzuri, najipanga force pote kuanzia katikati. Juu timu ikiwa na katikati nzuri, hata nyuma pataka vizuri. Juu kwanza hawapotezi mpira. Mbili, wanajua kukaba vizuri. Unakutana hata kule defense hata ikiwa mbovu, haionekani sana juu katikati imekuwa ndio roho ya timu. Azam katikati ni wazuri sana, nafikiria nikisema nikilinganisha na Simba na yenyewe iko timu kama mbili au tatu za Tanzania ina katikati vizuri. Tumetumia moja, tuna style kwa tunataka tucheze, tunatoa katikati afu tunapeleka pembeni. Mungu amesaidia, tumepata moja, wamezuba kidogo tumefunga. Ndiko cha lazima hicho, tunamshukuru Mungu.
Komenti zako kuhusiana na forward line yako.
Kila mechi kama mtu anafunga goli, si ndio chenye mtu anataka bana. Hakuna kitu kingine unaweza kusema unashukuru Mungu na unafurahi.
Coach, unazungumza kuhusu midfield ambayo kwa Tanzania unasema Azam ni bora. Je, unazungumziaje performance ya Mkude, Jonas Mkude ambaye ameonekana leo katikati?
Kwangu mimi hakuna namba 6 Tanzania na mshinda Mkude. Kwangu mimi sijui wengine.